Janga hili halijakwisha, hata kama chanjo zinafika katika baadhi ya nchi, lakini bado nchi nyingine zinashuhudia ongezeko la maambukizi. Hata hivyo, wanasayansi wanaonya kwamba COVID-19 huenda likawa sio janga la mwisho kushuhudiwa duniani.
There will be future pandemics. I mean, clearly,
Kutakuwa na majanga mengine hapo baadaye. Janga hili limebadilisha mtazamo namna gani tutakavyokabiliana na magonjwa ya milipuko katika siku zijazo na namna tunavyohitajika kujiandaa zaidi katika hilo.
Kwenye maabara hii huko London wanafanya majaribio ya sampuli zilizochukuliwa kutoka kwa watu kwa majaribio ya changamoto za kibinadamu. Hapa ndipo mahala ambapo watu wanaojitolea wenye afya wanawekewa vimelea vyenye magonjwa ili wanasayansi waweze kujifunza zaidi kuhusu magonjwa na chanjo za majaribio. SARS-CoV-2, virusi vinavyosababisha COVID-19, ni mojawapo ya virusi vinavyofanyiwa utafiti katika chuo hiki. Chanjo kote duniani zinawapa watu mwangaza mwishoni, lakini kwa mwanasayansi huyu wa muda mrefu anasema ni swala la muda kabla virusi vingine kujitokeza na kutuweka sote katika hatari.
It wasn't clear whether they had true pandemic potential. Most of us virologists believed they did because even before SARS-1, we have been living with coronaviruses actually for many decades.
Haikuwa dhahiri kwamba ilikuwa na uwezo wa kufika kiwango cha janga. Wengi wetu sisi wataalamu wa utafiti wa virusi tuliamini kwamba tulifanya hivyo kwa sababu hata kabla ya SARS-1 tumekuwa tukiishi na virusi vya korona kwa miongo mingi.
They just caused common cold, so people don't even know their name, don't even realise that they're having them because the disease they cause is so mild.
Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa Marekani CDC, ugonjwa unaosababisha matatizo ya kupumua unaojulikana kama SARS na unaosababishwa na virusi vya SARS-CoV-1 ulitambuliwa kama tishio la ulimwengu Machi 2003 baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza kusini mwa China hapo Novemba mwaka 2002. Shirika la Afya Duniani WHO linahesabu kuwa Novemba mwaka 2002 hadi Julai 2003 jumla ya takriban watu 8,098 duniani waliugua SARS na angalau watu 774 walikufa kutokana na virusi hivyo. MERS iligundulika Mashariki ya Kati mwaka 2012. Tangu wakati huo virusi vimekuwa vikigunduliwa katika nchi 27 na vimeua watu 858 kulingana na WHO.
I mean, I was involved with the SARS 2003 outbreak, and that was a coronavirus, obviously.
Nilihusika katika mlipuko wa virusi vya SARS mwaka 2003. Ni wazi hivyo vilikuwa virusi vya korona.
It was an epidemic, and I remember everyone saying,
I think we were complacent for several reasons. Firstly, many of us felt that whilst there were these outbreaks of coronavirus infections causing MERS and SARS, these were restricted to a particular part of the world, and they weren't ever.
Nadhani hatukuwa makini kwa sababu kadhaa. Wengi wetu tulihisi kwamba kulikuwa na milipuko ya maambukizi ya virusi vya korona siku za nyuma vinavyosababisha MERS na SARS, na ilizuiliwa kwa sehemu fulani ya dunia na kamwe haikuwa shida katika nchi za magharibi.
Shirika la Afya Duniani kila mwaka huandaa orodha ya vimelea vya magonjwa ambayo ni tishio kwetu, inaita ramani ya magonjwa yenye kipaumbele au Blueprint for Priority Diseases, na inaashiria kile ambacho ni kipaumbele kwa watafiti. Kabla ya mwaka wa 2020, mlipuko wa homa ya Crimea Congo CCHF na Ebola ambazo husababisha kuvuja damu katika baadhi ya viungo vya mwili ndio zilikuwa juu katika orodha. Mwaka jana COVID-19 iliongoza katika orodha ya magonjwa ya mlipuko, lakini hivi sasa wasiwasi juu ya janga hili ndio unaofuata. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tatizo la visunzua ama skin tag limekuwa likimsumbua Patricia kwa muda mrefu kufikia kiasi cha kuhangaika kutafuta tiba ya tatizo hilo.
Zilianza tu kidogo kidogo, then ikaanza kuongezeka mbili tatu, then zinakaa ni kama zimejaa uso yangu yote. Nimekuwa na ile shida nimekuwa nayo kabisa ni siwezi weka makeup. 'Cause nikipaka makeup huwa zinajitokeza. Zinaachwa kama zimesimama. So napata si feel like sisikii kama ni mimi. 'Cause nilikuwa napaka kitambo makeup Nakaa vizuri sana. Vile zilianza kutoka nikipaka makeup, zinaanza kutokea.
Mazungumzo yake na mtaalamu wa ngozi Dominiana Mwangangi yaliishia kuwa sasa hana budi ila kutolewa nyama hizo. Mtaalamu huyo anasema asilimia kubwa ya wanawake wanaofika kutafuta tiba wengi huwa na matatizo ya ngozi ya uso.
Kuna uso safi lakini kuna vitu zimemeamea kidogo kwa macho, huku kwa mashafu, kuna zenye zinameamea. Sasa warembo pia wanataka wazitoe ndio wapate ngozi ikiwa nyororo. So kazi yetu sasa ni kutoa hizo vitu zinakuja kumea kumea kidogo, ama saa ingine mtu akichomeka na jua anakuwa anapata rangi mbili, unapata huku juu ako mweusi na huku kwingine ni mweupe, huku kwingine ako na nyeusi nyeusi. Sasa anataka kupata even skin tone color. So kulainisha hiyo ngozi, hiyo ndio kazi yetu.
Lakini je, tatizo hili husababishwa na nini haswa?
Ukiangalia shida ya Patricia yenye ako nayo ni hiyo ngozi yake iko sawa, lakini iko na tuvimbe tumetokea. Those are genetic, they are called skin tags, they are genetics. So vile tutafanya tu tutazitoa, lakini ikipita miaka 2, miaka 3 inaanza kutoka sana cause ziko kwa genes zake, hatuwezi maliza mpaka kwa genes. Yeah? Kwa hivyo utapata akiwa mdogo msichana hakuwa nayo. Sasa ile alikuwa amekuwa mama kabisa na amepata watoto, ndio unaanza za skin tags zimeanza kutoka. So hiyo inakuwa genetics na hiyo inasababishwa na genes. Yeah. Hasa si ugonjwa yenye inakuja juu ya chakula, inakuja juu ya madawa ama inakuja juu ya kitu mtu amefanya, hapana. Hiyo inakuja juu ya genes. Yeah, na vile tutafanya tutaichoma tu, ikiisha ikimaliza miaka 2, miaka 3 utarudi tena tu.
Katika zoezi hili la kuondoa visunzua au skin tag, kwanza ngozi ya uso hupakwa dawa itakayofisha ganzi sehemu iliyo na visunzua, kisha baada ya hapo kazi ya kuzichoma huanza. Ikiwa mtu anatibiwa kwa mara ya kwanza, basi kuna ile hofu kutokana na vile sindano hiyo inavyochoma vijinyama hivyo na kuzikata. Na japo matatizo ya skin tag ni ya urithi, mtaalamu huyu anasema baada ya zoezi hilo Patricia atahitaji kulinda ngozi yake zaidi ili kupoteza alama ya sehemu zilizochomwa, kulinda ngozi ya uso kwa kula vyakula bora na havina madhara vikikatwa.
Tatizo ikianza kutokea, kwanza inakuanga mwanzo ni vile tunaangalia ngozi. Tuseme ngozi lazima uioshe, uilinde kila siku. Ukienda kwa jua, jua sana utuharibu sana. Na jua yetu, climate yetu is very hot. So lazima uangalie ngozi yako na chenye unaosha nayo na yenye unapaka ukitoka kwa nyumba ukienda your errands, lazima upake sunscreen. Na asubuhi kabla upake hiyo sunscreen lazima uoshe vizuri uchafu utoke. Juu tunajua ngozi inatoanga uchafu ndani ya mwili yetu. Kwa Kiingereza inaitwa excretion of impurities from our body. So sasa ile excretion imefanyika na tukose kuosha hiyo uchafu, hiyo uchafu ikiendelea kukaa kwa ngozi yetu inaendelea kutuumiza polepole. Ndio maana baadaye shida ya acne itatokea, shida zingine nyingi zitatokea. Bakteria ikihappen, ikifanyika itakuwa na chakula ya kukula juu hiyo ngozi haijaoshwa vizuri. So chenye naweza sema watu kama wanaweza kuwa na mtindo wa kwenda mahali kwa specialist uambiwe skin yako iko oily, iko dry na hizi ndio matumizi yako unafaa kutumia hivi asubuhi na jioni, na ukienda kwenye jua lazima utumie sunscreen every single day.
Wanawake wengi hujificha mara wanapokuwa na matatizo ya ngozi ya uso, huku wengine wakiwekeza zaidi katika mafuta, usafishaji wa uso au hata kuchomwa kama skin tag ili sehemu ya uso iwe nyororo na rembo. Mara nyingi huwa zoezi inayomgharimu mtu, lakini wanawake wengi hawana budi ili kupunguza unyanyapaa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Mary Louise Nganyile alizaliwa na ulemavu wa ngozi yaani albino, huku akiwa na uwezo mdogo wa kuona na pia tatizo la kusikia. Akiwa na umri wa miaka 29 aligundua kuwa yeye ni kipofu kabisa, na hali ya kukosa msaada ilichangia kwa mwanamke huyu kujaribu kujiua. Hivi sasa janga la korona limerudisha nyuma matarajio yake ya miongo miwili baadaye, na amejikuta tena akiwa katika hali ya msongo wa mawazo. Lakini wakati huu hajioni katika hali ya kushindwa, ni kwamba ana hasira. Hivi ndivyo anavyoeleza.
Our government doesn't care about us.
Serikali yetu haitujali.
that COVID, I did not hear anyone or from the radio or from the TV to say the government, there is a
Kuhusu swala la COVID, sijamsikia mtu yeyote kutoka kwenye redio au TV kusema kwamba serikali inafanya semina au kitu chochote ili kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu. Kwa kweli sijasikia kitu chochote. Kwa hivyo basi, kwangu mimi, serikali yetu imetuweka nyuma sana katika swala hili.
workshop or anything to help the people with living with disability. I didn't hear anything. So to me, our government, they just put us behind.
Nganyile anaongoza chama ambacho kinawafundisha Waafrika Kusini wenye ulemavu namna ya kuanza biashara ndogo ndogo, lakini janga la COVID limefanya shughuli hiyo kukwama. Masharti ya janga la COVID yameathiri sana Waafrika Kusini wasioona au vipofu ambao wanasema wamepoteza kitu ambacho wametumia miongo kadhaa, na kitu hicho ni uhuru wao. Wanachama katika jamii wanasema masharti ya COVID yaliyowekwa, ikiwemo vidhibiti vya kutofanya baadhi ya shughuli au lockdown, na hali ya kutokaribiana kutoka mtu hadi mwingine inafanya iwe vigumu namna watu wengine wanavyoweza kuwaongoza mkono kwa mkono.
If you walk, so for instance in a mall or on a street,
Unapotembea kwa mfano katika mall au mtaani, unapovuta harufu tofauti kutoka maduka tofauti, hutoa ishara kukufahamisha mahala ulipo. Unajielekeza kwenda mahala kwa kufuata harufu ambayo inakuja kupitia upepo. Ndiyo maana wakati mwingine hufanya iwe vigumu na hata kuwa katika hali mbaya zaidi kama unapatikana kuwa na COVID.
you've got another disability.
Browen Jones alianzisha makazi ya waathirika vijana walioungua moto, wengi wao wakiwa ni vipofu. Binti wake wa kike aitwaye Dora, ambaye alimpata kwa njia ya kiasili, aliungua vibaya na moto wakati akiwa bado mchanga. Ni kipofu na ameharibika sura. Mama yake anaishi kwa hofu kwamba nini kitatokea kama Dora anapata virusi vya korona.
The powers that be would probably say she could die because they don't care about very disabled people and they don't want to spend money on them.
Mamlaka ambayo ingekuwepo pengine ingesema atakufa kwa sababu hawajali kabisa watu wenye ulemavu na hawataki kutumia pesa kwa ajili yao, na pia hufanya maamuzi kuhusu watu wenye ulemavu wa kiwango cha juu na wanafikiri maisha ya walemavu hao hayana thamani.
And they make a judgment about highly disabled people and they think their lives aren't worth living. So that is brutally scary, that they think people's lives are worth nothing.
Jones anasema kuendesha taasisi ya watoto walemavu ni kazi ngumu sana wakati huu wa janga hili la COVID. Michango hakuna ya kuendelea kuwaweka watoto katika mazingira salama ili wasipate maambukizi yoyote ya virusi ni changamoto ya kila wakati.
Dora, if you think this COVID year has been really tough, can you nod your head?
Harrison Kamau, VOA, Washington DC.